Na tuzo hizi zimekuwa kubwa kwa sababu zimehusisha watu wote ambao wanajihusisha na masuala ya kuchekesha, kuanzia wakongwe ambao wanafanya vizuri hapa na vitu kama hivyo. Nyuma kamera yuko Mbanga, mimi ni Brian Hilary na hapa tuko na mzee wa kumuita Hassan Kazoa.
Cha uroho Mr.
Baba baba.
Foodie.
Sikukuu ni ubwabwa.
Chikukuu ni ubwabwa.
Sikukuu ni ubwabwa.
Chikukuu ni ubwabwa bwana.
Vipi bana, tunaona mmefika hapa na tulitegemea mengi, lakini pia tumemwona ule wa kujiita ndo kama
Kama malizia mwenyewe hiyo.
siwezi kumalizia mwenyewe, ashanikatazaga akasemaga watu wengine wanafikiriaga si mambo yetu yale ya mambo ya Mwokozi yale.
Ya, okay.
Ehe. Sasa bana, mimi nilikuwa nataka tuzungumze vitu vichache tu kwa ufupi kuhusiana na issue nzima hizi za tuzo, na tunaona ni wazo kubwa. Labda wewe una maoni gani na kwa character ambayo unaifanyia sasa ya masuala ya kula kula?
Kwanza kabisa niwapongeze bodi ya filamu kwa kufikiria kufanya kitu kama hichi. Unajua sijawahi kusikia kwamba kuna tuzo zimeandaliwa maalum kwa ajili ya watu wa comedy au ucheshi. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema kwamba niwapongeze kwa hatua hii. Kwa hiyo inaweza ikaleta chachu kwa wasanii ambao wanachipukia na wale wakongwe na ambao wako sasa hivi pia kupambana imadi kuja kujua kupata nafasi ya kuweza kuchukua tuzo. Hiyo cha kwanza na pia kwa nafasi yangu mimi ya chakula sijajua nachekesha kupitia chakula. Umeelewa? Kwa hiyo kama watu wataangalia nafasi sawa.
Unachekesha kupitia chakula. Okay, so ni kwamba katika kuchekesha kwako kupitia chakula, unahisi karakta hiyo ndo unaifiti nchi nzima?
Yeah, of course, kwa sababu sasa hivi ukisema comedian ambaye anapenda kula kula sana, ama ukisema bwana nataka mtu ambaye anakula kula sana hivi na hivi na anaigiza ndani yake, utaambiwa ni Hassan Kazoa cha Uroho, Mr. Food, baba wa watu. Ndio mimi hapa.
Sasa bwana baba wa watu, mimi nilikuwa nataka tuzungumze kuhusiana na masuala sasa ya madili sasa yanayotokana na masuala ya kuchekesha, kwa sababu mimi najua kuna dili la sasa naona sana sana unatajwa tajwa sana pale. Je, kuna fursa zingine umezipata kupitia masuala ya kula kula?
Yeah, ni nyingi tu kwa sababu sijui kama mnaweza mkaruhusu kusema kama Shilole umeona amenipa ambassador mfupi kwa muda mfupi kidogo kumtangazia na migawa yake ile, na naenda kuelekeza tu jinsi gani ya chakula, jinsi gani ya kula chakula, umeona. Kwa hiyo kupitia Mr. Food ama cha Uroho, Shishi ameona kwamba mimi ninafaa kuingia katika nini project yake, maana yake nimefaidika kupitia jambo langu la chakula. Kwa hiyo na pia vile vile kuna baadhi ya matangazo mengine ya vyakula yanakuja, umeelewa? Siwezi kuwataja kwa sababu bado hatujaingia mikataba rasmi, lakini kaa tayari muda wote.
Wakati umesema Shilole amekupa dili hilo, alikuwa anazungumza maneno gani hasa? Alijaribu kuigiza zile unavyofanya mambo yako zile mambo zako kwenye masuala ya kula kula, au ilikuwa unataka kutupa hiyo story kidogo?
Kwa wakati gani? Maana yeye mimi alinicheki DM. Alinicheki, mdogo wangu unafanya vizuri sana. Nikamwambia shukrani sana dada yangu. Nikamwambia napendaga vile unavyokata tonge alafu unaongea yako ile. Nikamwambia kwa hebu niongelee kidogo. Nikamwambia tume voice na bwana,
Chape basi, mimi nataka unichapie hiyo.
nikamwambia basi, nikamwambia tukikutana nitaongea vizuri. Akamwambia basi sawa, haina shida. Akaniita tukakutana, tulipokutana tukaanza kucheka kabla hata tujaongea chochote. Kumbe ndo unaongea hivyo hivyo. Kwa mimi nashangaa. Mimi nikamwambia mbona usiongee hivyo hivyo, mimi naongea kawaida tu.
Kwanza kwambiaje?
Akamwambia wewe unaongea hivyo hivyo. Nikamwambia ngoja nikuonyeshe tofauti yangu mimi na cha uroho. Umeona? Mimi hapa ndo naongea sasa hivi. Alafu kuna ile bwana jamani bwana, mimi hapa nina shida gani kwani? Nimekuja kwa Chichi hapa, Chichi Food. Unajua kuonyesha jinsi gani ya kula ugali na bamia, lazima utumie dole gumba. Sasa mnatumia kwenye mambo mengine. Basi akacheka kweli kweli, akasema hey, kumbe tofauti unavyoongea. Nikamwambia ah, dadangu, ila tu mmenikariri tu kwamba mimi muda wote naongea hivyo, lakini siongei hivyo bwana.
Okay.
Yeah.
So kwa kumalizia tu kwa sababu ni short exclusive. So wewe maoni yako ni yapi katika tuzo hizi na nini ushauri wako? Kwa sababu leo naona ndo mchakato umeanza sasa.
Mimi siwezi kusema maoni yangu ni vipi kwa sababu bado sijaona tukio zima litamalizikaje. Ngoja tuone kwanza lilivyoanza, sababu walichofanya hiki ni kikubwa. Ni kama nilivyosema kwanza kwamba haikuwahi kutokea, ndio imeanza kutokea. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tuone kwanza. Je, tutafika kule ambako tunataka kufika? Kama ikifika vizuri, hakuna haja tena kutoa maoni ya kusema ya kubomoa. Tutazidi kuwapongeza na mwakani tuendelee zaidi ya hapa tulipoishia. Yes, ni hivyo tu.
Shukrani sana kaka.
Asante sana bwana, chukuru chana, bwana chukuru chana, nawapenda chana ndugu zangu na Bongo5, nawapenda chana.
Baba baba.
Kula. Wewe mwanaume mzima tunakaa tunasema oh, eti mimi chili, eti chili ugali. Wewe mtu akima ule ugali kwani chama ugali? Wewe vipi wewe? Yaani mchele mchele. Asante chana.
Sikukuu ni ubwabwa.